ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa anasema mstari wa 7, anasema maogeo yake na enzi yake, maogeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na haki, tazama sasa, tangu sasa hata milele. Sasa anasema mstari mwisho, anasema wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Sasa kwenye mistari hii nilichotaka kuona, nitaka uone Yesu kutolewa kwake kwetu. Hivi tunafahamu ametolewa kama mfalme, sio ndivyo? Sasa ametolewa kama mfalme. Na ukiendelea kusoma Biblia kwenye Isaya, anazungumzia Yesu amekuja kama Emmanuel, sio ndivyo? Mungu pamoja na nani? Sasa kama huyo Mungu pamoja na sisi hatakuwa na mazingira kwetu sisi ambayo anaweza akahusika kwenye mazingira yetu, huoni kwamba huyo Mungu hawezi kutusaidia? Kwa sababu kama Mungu yupo kwa ajili yetu, basi kuna mazingira ambayo anahusika kwa ajili yetu. Hivi unanielewa nje kusema? Nilichotaka uone mahusiano. Utasikia mfalme kwa ajili yetu. Anasisitiza kwa ajili yetu. Okay? Huyo Mungu kama ni mfalme, hawezi kuwa mfalme wa mbinguni, atakiwa mfalme wa kwako duniani. Na ili awe mfalme wa kwako duniani ni lazima wewe ujue mahali gani huyo mfalme anapatikana. Yapo mazingira ambayo yanakuhusisha na wewe. Haleluya. Sio tu Mungu duniani. Na kwenye kipengele hiki nitakaa kidogo hapo ili uweze kunielewa vizuri, kwa sababu ni sehemu ya muhimu sana. Ni sehemu ya muhimu sana. Tukitoa ili eneo, maana ya Mkristo inapotea. Tukitoa sehemu ya mazingira. Kwa sababu unaweza kumtafuta Mungu kama wa mbinguni, usimtafute kama Mungu wa duniani. Haleluya. Ukimwamini kama Mungu wa mbinguni peke yake haitoshi. Lazima uamini kwamba Mungu pia duniani. Wewe fungua kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 6 na wa 8. Kuna vitu nataka nikufundishe ambapo Mungu ameachilia ndani yangu, vinaweza kukupa nafasi ya kuanza hatua nyingine. Mama mtumishi, twende. Nasema.
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje lile neno? Li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Okay. Ndio.
Yaani ni lile neno la imani tulihubililo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako.
Inatosha. Inatosha. Angalia vizuri kwenye hiyo mistari. Anasema wewe unayeamini usiseme ni nani atakayeenda mbinguni kumleta Kristo chini duniani. Tunaelewana? Anataka kuturekebisha. Paulo anaturekebisha kwamba inawezekana tukawa na matumaini ya Yesu wa mbinguni peke yake. Tunaelewana? Au tukawa na matumaini ya Yesu aliyeenda kuzimu. Tunaelewana? Lakini anataka kutuambia ni lazima tuvuke hatua. Kwa nini? Kwa sababu kama hatujavuka hatua tunaweza tukajikuta tuna Yesu wa mbinguni asiyeweza kutusaidia duniani. Okay. Yaani kwenye mahali hapa nataka nikae nielewe. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Sasa kama taraja lako linatoka mbinguni, tunaelewana? Uwe na uhakika kabisa Yesu akija kwa sehemu ya ukaribu ulipo, huyu Yesu tamkana wewe. Narudia tena. Hivi umeiona namna ambavyo unatengeneza ratiba ndefu ya Yesu ya kuomba ili akujibu. Sawa? Alafu Yesu anakuja kujibu ghafla wakati kabla hujaomba. Nini kinatokea? Jambo la kwanza utahisi kwamba anawezekana asiye Mungu aliyefanya. La kwanza, kwa sababu umeamini kwamba anaweza kuchelewesha. Unajua mbinguni na duniani vitu tofauti. Na kama yuko mbinguni, wewe unapoomba umaifikiri kwamba aliye mbinguni na wewe, afu umejifungia ndani ya chumba, unafikiri kuna wakati tunapoomba tunahisi kama asikii, eh? Yaani unaomba unahisi kama asikii vile, ila maandiko yanasema anasikia. Unajua yanasema anasikia, sawa, lakini haimaanishi ndani yako unajua anasikia. Na kama angekuwa unajua anasikia, niseme hivi, maelezo ulionayo ungeyawekea kikomo. Yaani kuna wakati tunaomba maombi mengi ambayo ya kumshawishi Mungu, ya kumconvince Mungu afanye kitu. Tunaelewana? Kumlazimisha Mungu. Kuna wakati tunatamani si tufanye nini ili Mungu akasikie kule mbinguni. Angalia maombi yako tunavyoomba. Mara nyingi msukumo wetu ni Mungu akasikie mbinguni, sio mahali tulipo. Sio, unanielewa ninachosema? Sasa imani yako ni mbinguni, sio ya duniani. Distance yake ni kubwa sana. Sasa ndani yako ndio maana kuchelewa. Ukiwaambia mtu omba, kwa nini Mungu hajakujibu? Anakuambia anajibu kwa wakati wake. Anajibu kwa nini? Hujakosea hilo andiko. Lakini kuna maandiko mawili hujasoma. Andiko la kwanza linasema wakati uliokubalika nalikujibu nalikusikia. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Tunaelewana? Wakati wa Bwana ni wakati wa shida yako. Wakati wa Bwana ni wakati wa shida yako. Sasa naposema Mungu atajibu kwa wakati wake, tafsiri ya wapendwa wanaposema namna hii wanamaanisha hivi: anaweza akachelewa, natakiwa niendelee kusubiri, mvumilivu. Kuwahi sina uhakika, lakini kuchelewa. Ndio maana wewe endelea kuvumilia, tunaizana uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaniajabu kusema? Ngoja niangalie hapo vizuri. Angalia vizuri kwenye kwa makini ile kitabu cha hiyo ya Warumi. Labda nimekosea kusoma. Naweza kukuta nimesoma alafu nimekosea. Kukuta nimesoma alafu nimekosea. Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu. Siku ya wokovu nalikusaidia. Siku ya wokovu nalikusaidia. Angalia pale chini anasemaje? Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, na tazama siku ya wokovu ndio sasa. Sasa anaposema wakati, sio tu wa Bwana, wakati wa kwako. Usiutafute tu wakati wa Bwana wa mbinguni, lazima utafute pia wakati wako. Watu wengi wanawekeza maombi kipindi cha amani, kipindi cha shida maombi yao huwa ya kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta nafasi Mungu afanye kitu, sio kwa sababu ya Mungu, ila kwa sababu ya msukumo wa kwake. Haleluya. Akuhurumie. Lakini Biblia inasemaje? Ni haki yako kujibiwa. Ukiomba utapokea. Nachotaka kukusaidia, mazingira ya kwako yanaweza kutengeneza imani. Mazingira ya kwako yanaweza kutengeneza imani. Mazingira ya kwako yanaweza kutengeneza imani. Ghafla unajikuta kuna unatarajia kwa Mungu, lakini ndani yako hauna uhakika ile imani ulio nayo. Na ndio maana kuna wakati tunachoka, kuna wakati Kata tamaa. Kuna maana unafika mahali unasema kwa nini Mungu asikii? Kwa maana muone akisikia. Haleluya. Nilikufundisha sehemu iliyopita kwamba usitamani tu Mungu akuone wewe. Nikamwambia tamani na wewe Mungu muone. Siku mtu anielewa, ngoja nijaribu tena. Kama hautaweza kujua mazingira ya Yesu, siku zote utasema nimepitiwa. Kwa nini? Kwa sababu umuoni Yesu mahali ulipo. Hauoni Yesu yuko kwenye mazingira gani. Ni kazi kukosea wakati tunaona Yesu anakutazama. Hivi unanielewa? Ukishaona unasema nimepitiwa, ujue ndani yako hujui mazingira ambayo Yesu anapatikana. Kwa hiyo namna ambavyo unaanza kujitengenezea mazingira, unajua umejificha hivi. Kuna wakati hata tukikaa kwenye tujumba tu tunaona namna tumekaa mahali ambako Mungu hatuoni. Anatuona. Sasa distance, umbali ulioweka, umbali ulioweka unaweza ukatengeneza pengo kwenye moyo wako. Ukiona yuko kuzimu, na ndio na mimi nasemaga siku zote, jitahidi uishi na Yesu aliyefufuka, usiishi na Yesu aliyekufa wala aliyeenda mbinguni. Itakusaidia. Kuna mahali unaweza kufanya kitu kwa ujasiri. Unajua kwa nini hatuna ujasiri mbele ya maadui zetu? Ni kwa sababu hatuna uhakika kama Yesu yuko pamoja na sisi. Kwa hata kitu kikitokea unaanza kuuliza, si niombeje? Kwa sababu ndani yako kuna umbali fulani unaona kwa Yesu. Si unanielewa eh? Mpaka akanijibu akanisikie mimi. Mazingira. Mazingira. Mazingira yanaweza kutengeneza majibu ya Mungu. Mazingira yako yanaweza kutengeneza majibu ya Mungu. Mazingira yako yanaweza kutengeneza majibu ya Mungu. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, mimi sitasema hiyo mistari, utaitafutaga na wewe kwenye Biblia. Ukiwa na watu ambao wavivu kusoma Biblia, lazima wape homework. Nitatolea mfano kwenye Biblia, utatafutaga nyumbani. Yesu alimfuata mwanamke mmoja amekaa miaka 38 kwenye kisima. Si ndio? Alikuwa anasubiri kwenda kuwekwa kwenye yale maji, kwamba kuna malaika, Mungu anashusha malaika, wakitibua maji basi atakaye kwanza kuingia basi atapona. Si ndio hivyo? Lakini nini kilitokea? Amekaa miaka 38 akisubiri uponyaji wa Mungu kupitia malaika kwenye birika. Tunaelewana? Na Mungu akaja kwa njia ya shortcut ya kuja kumpa uponyaji, akamwambia unataka nini? Alimwambiaje? Hakuna mtu wa kunibeba kunipeleka kwenye birika. Alichokuwa anataka ni kwenda kwenye birika. Unajua kuna mtu anataka kufundisha maombi ya muda mrefu kwa ajili aombe kwa muda mrefu ili ajibiwe tatizo lake, na hataki ajibiwe tatizo lake na huyo anayemwambia unataka nini. Si umenielewa? Unataka nini? Sina mtu. Maji akitibuka anaenda mwingine anakuwa wa kwanza kuliko mimi. Sikiliza, huyu alikuwa anamcha Mungu na ana imani na anampenda Mungu na anaamini Mungu anaponya. Tunaelewana? Lakini shida yake anajua anaponya kwa mfumo wa treni. Usishangae ukipanga watu foreni, waambie nataka niwaombee, waseme niwaombee. Utapomgusa wa kwanza, wakiona umemgusa wa kwanza, alafu ataishi yeye wa mwisho, basi atapona.
Kumbuka, mazingira yatakutengenezea imani ya majibu ya Mungu. Kwa inawezekana Mungu akakucheleweshea kwa sababu miaka 38 unasubiria. Wewe unachokusanya ni nguvu za kuwa wa kwanza. Nirudie tena. Hivi kuna watu ambao anataka aombe kama fulani ndipo ajibiwe. Kwa hiyo anachojikusanya awe na maombi kama ya fulani ili apokee majibu. Naelewana? Kwa atajitutumua, fulani aliomba namna hii apata majibu. Kwa hiyo anaanza kujitutumua naye unakuta na ubavu hizo mbavu hana. Kwa kila siku rudia tena, rudia tena. Mungu anapotaka kuja kujibu ni lazima aangalie mazingira unayoyatazama wewe ya kwake. Angalie mazingira unayoyatazama wewe ya kwake. Sio tu kwamba atakuja tu na kukujibu, no. Na ndio maana anapotaka kukutokea lazima aangalie mazingira. Umekaaje kaaje? Umekaaje? Na imani zetu wakati mwingine tumezitengeneza za mnyororo. Mwingine asipopigwa mangumi anaona hajapona. Mwingine asipowekewa mkono kichwani anaona hajapona. Kwa hiyo hawezi kuamini kwamba maneno peke yake anapona. Mwingine, yani tuna minyororo. Hivi nikisema unanielewa eh? Mungu anaweza kapita njia nyepesi, lakini mnyororo wa imani yako ni mrefu. Mwingine kwa kweli nisipoomba mwezi mzima siku 40. Sasa haya mazingira yanatengeneza kitu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4, sio anze mstari wa 20 ya mwanamke kwenye kisima. Yohana 4, habari ya Yesu na Msamaria kwenye kisima cha Yakobo. Pale alipokuwa anasubiri akina Petro wakaleta chakula alipoenda kununua chakula. Unasoma huruma? Mama mtumishi mpata somo.
Inasema yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu. Au nirudi nyuma?
Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Mstari wa 20 unasemaje?
Mstari wa 20. Baba zetu waliabudu.
Ndio.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Ule unaitwa mlima Medizim huko Samaria.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki. Saa inakuja.
Ndio.
Ambayo
amesema usisadiki, unisadiki.
Mama, unisadiki.
Twende, endelea.
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Okay.
Nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho.
Okay.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Okay. Anasema kulikuwa na milima miwili, tunafahamu kibiblia. Kuna milima miwili, kuna mlima ambao uko Yerusalemu ambao hata Yesu alikuwa anaenda kule na amekaa kwa muda mrefu kule, hata mateso yake ya mwisho, yani huduma zake za mwisho alikuwa anaenda kulala huko mlimani Yerusalemu. Lakini Biblia inasema ni mahali ambapo watu wote walitakiwa kwenda kuabudu. Lakini Wasamaria walitengwa kwa sababu walikuwa na watu wenye dhambi, walikuwa na mlima wao waliokuwa naabudu na wao. Sasa ukiangalia ni kwamba huku babu zao waliwaambia waabudu huku, wale wengine wanaambia Yerusalemu. Sasa ni wapi kuliko sahihi? Akamwambia shida sio mlima, shida ni roho na kweli. Haleluya. Anasema niamini. Kwa nini alianzia ni sadiki? Ni sadiki maana yake niamini, eh? Kwa sababu kuna watu wanaweza kaabudu Yerusalemu na wasimwabudu Mungu.
Kwa ili Mungu aje ni lazima aanze kutafuta mlolongo wa maagano aliyo maombi aliyoomba mtu mmoja anaitwa Sulemani. Nyakati ya pili ile sura ya 7. Aanze kuangalia majibu, aangalie shida yako kama inafanana na maombi ya Sulemani, ndipo aanze kukujibu. Haleluya. Kwa haijalishi unaomba nini, lakini kwa sababu umekuja kwa mfumo wa imani ya Yerusalemu. Lakini kuna mtu amemfuata Mungu Yerusalemu, hajafuata Yerusalemu. Mungu hataangalia mfumo wa maombi na maagano ya Yerusalemu, ataangalia kwamba amefuatwa yeye. Haleluya. Haleluya. Unanielewa eh? Na ndio maana ukikosea kwenye mfumo wako wa Yesu, anapatikana wapi? Anapatikanaje? Kunaweza kuzuia maombi yako au kuchelewesha maombi yako. Na ndio maana Mungu anatafuta wanaoabudu katika roho na kweli, sio kwenye nyumba au kwenye mlima. Anachotafuta ni location. Unaonaje wewe? Unaona wapi? Na ndani yetu tulivyo tuko tofauti tofauti. Sasa unaweza ukachagua eneo, na eneo likawa halina upako wa Mungu. Hakuna agano la kuweza kusaidia shida yako. Sawa? Mungu atapokuja ili akujibu, atakujibu sawa sawa na eneo. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6. Sasa hapa amezungumzia kwa namna ya sadaka, lakini wewe utenda zaidi. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 na wa 6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5
mstari wa 5 hadi wa 6. Twende hadi wa 6, unasemaje?
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Okay.
Na nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Inatosha. Mahali atakapochagua apaweke uso wake. Neno uso kibiblia inamaanisha mahusiano. Tofautisha sura na uso. Tena wanawake ndio wengi wanapenda kusema uso, uso wangu, uso. Hiyo ni sura yako, muonekano wa mbele wa kwako. Sura ni muonekano, uso ni mahusiano. Tunaelewana eh? Mahusiano, mawasiliano. Vipo vitabu vingi ningeweza kutaja huko ndani. Utavikuta hata utaviku vingi tu, vingi tu. Lakini kuna kitabu moja nitakusomea uweze kukusaidia kwenye hili. Utaanza kuona kwamba yapo mahali anapoweka jina lake na anataka ajitukuze hapo, sawa? Na kuna viwango vya utukufu. Unaweza ukakosea kwenye mahali na Mungu akashindwa kukujibu, umepeleka tatizo kubwa tofauti na upako wa mahali hapo. Nini kinatokea? Najaribu kusema kwenye mahali, sawa? Unaweza ukaweka kila mahali ukasali, lakini sio kila mahali Mungu anaonekana kama unavyotaka. Sio kila mahali. Sio kila mahali. Sasa hilo la uso sura, mwingine anasema sasa sijaelewa. Ngoja nikuonyeshe kile kitabu. Andika tu kikusaidiaga huko mbele. Unapoendelea kutafakari uso sura, sura uso, uso sura. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 sio mstari wa 10 na 14 pale utaipata. Utaipata hapo, utaipata, itakusaidia. Ambao unajiuliza uso sura, sura uso, uso sura. Kaini, mimi naanza mstari wa 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako. Umeelewa? Watu wataponiona wataniua. Sasa niko kwenye mazingira eh? Sawa eh? Sasa sijui wewe kwenye imani yako iko wapi. Ukikosea kwenye Mahali unapohisi Yesu anapatikana kwenye mazingira, kuna kitu kinaitwa madhabahu. Sawa? Madhabahu zina viwango vyake. Sasa unakuta shida yako ni kubwa kuliko madhabahu. Kwa sababu madhabahu inajengwa na kila madhabahu ina namna ya kutatua matatizo. Sawa? Na ndio maana huwa nawaambia watu ni lazima uhakikishe unapata mwongozo wa Mungu ili akuelekeze kwenye madhabahu. Akiwa kwenye madhabahu haijalishi shida yako ni kubwa kiasi gani. Ujue mahali hapo alipokuelekeza Mungu itatatulika tu. Inaweza sio siku, lakini ujue kabisa itatulika. Ukiona Mungu amekuunganisha na unapata muunganiko wa rohoni, sawa? Sio kupenda mazingira, si kuna taizi, si kuna mapambo, kuna vimulimuli. Lazima uone muunganiko wa rohoni, hata kama ni juu ya tofali, lakini uone muunganiko nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Na ndio maana anatafuta mazingira ya rohoni, lakini ni wapi? Haleluya. Anza. Kama ndani yako kulikuwa na shida ya kimazingira, rekebisha kidogo imani yako. Kwa Mungu anaweza akazuia majibu yako kwa sababu ya mazingira, na anaweza akajibu haraka kwa sababu ya mazingira. Kwa sababu ya mazingira akajibu haraka au akachelewesha. Akajibu haraka au akachelewesha. Pale nilisema madhabahu, maana sisi ni wanafunzi, lazima ni wanatajia vifungu ili iwasaidie kusoma kwa nyumbani. Usiseme mtumishi alisema kinywani, ila tukumbuke kama kweli imeandikwa au haijaandikwa. Mathayo 23 mstari wa 17 na ule mstari wa 20. Kazi ya madhabahu ni kutakasa sadaka. Kama inatakasa sadaka, inatakasa pamoja na wewe. Sasa haya mabadiliko nimeona kwenye mazingira, sielewi inajenga msingi au nini, lakini ndio hivyo. 23. Mathayo sura ya 23 mstari hata tukianzia wa 17 au 16 hadi 20 sio mbaya. Mathayo. Wale wa nyumbani wanasemaga Mathayo. Haleluya. Haleluya. Mahusiano ya Mungu yakiwa mahusiano ya hewani tu hayawezi kuwa mahusiano ya Mungu. Mahusiano ya Mungu yakiwa ya hewani tu, yani yasiyo na mahali, hayawezi kuwa mahusiano ya Mungu kwa sababu hayana mahali. Mahusiano ya Mungu ni lazima yawe na msingi wa mahali. Lazima yawe na msingi wa mahali. Lazima yawe na msingi wa mahali. Maana kuna wengine anasema sasa inakuwaje? Inakuwa namna hiyo. Sasa nitolee mfano mmoja tena hapo. Mfano mmoja hapa. Kuna mpendwa mmoja anaitwa Yakobo, ndugu yake na Esau. Yes. Sawa. Jeshi mstari wa ngapi? Kwa sababu ni Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Kuanzia mstari wa 10 na kuendelea inaeleza. Pale chini kuanzia 16 inaeleza ndoto aliyoiota Yakobo. Lakini mimi nataka nisome ule mstari wa 18. Nataka nisome kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Alafu nitasoma pia kule mbele. Biblia inasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akaitwaa jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Mstari wa 20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lililosimama kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na hakika kila utakalonipa, katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Tunaelewana? Pale tunaona inaitwa Betheli, eh? Alibadilisha. Sasa ukisoma huku mbele utaanza kuona Mungu akimtokea kwa jina la Betheli. Haleluya. Huku mbele kabisa utakutana na here. Nafikiri sura 30, kuanzia 30 huko mbele. Sitapitia mistari hii kwa sababu ni mingi. Utaona Mungu akija kwa jina Mungu wa Betheli. Ukienda kule kwenye 28 kule alipokuwa kwa Yakobo, usome hizo sura zote tu, utakuta Mungu hasemi Mungu wa Lutho, anasema Mungu wa Betheli. Tunaelewana? Ninachotaka kusema nilikuwa nakukumbusha hapo ni kwamba kama Mungu amekuchagua, basi kuna mahali anataka kujifunua kwako. Sasa usiwe na Mungu wa hewani. Haleluya. Haleluya. Ukipoteza ukawa na Mungu wa hewani, uwe na uhakika kabisa kuna majibu hautayapata. Kwa nini? Mahali patakutangazia ukuu wa Mungu. Kila mahali Mungu alipopaweka kwa ajili ya mtu, kuna kiwango cha utukufu kwa ajili ya Mungu. Sio tu kujifunua. Sio tu kujifunua, lakini kuna kiwango cha kujifunua. Sawa eh? Kuna kiwango cha kujifunua. Sio kujifunua tu. Kuna kiwango cha kujifunua. Kipo kiwango cha kujifunua. Mungu jifunue, lakini kwa kiwango gani? Kama Mungu wa wapi? Si mfalme anamiliki nchi, basi kuna mahali. Kuna mahali. Haleluya. Haleluya. Tambua mahusiano haya ya undani. Tambua mahusiano haya ya undani. Lakini kumbuka kwamba ili tutembee na Mungu, ili tutembee na Mungu, lazima tujue Mungu anajihusisha na sisi. Sasa hapo, ili tutembee na Mungu, lazima tujue kwamba yeye kuna namna anajihusisha na sisi, namna anavyohusika kwenye maisha yetu. Vinginevyo huwezi kumtukuza Mungu na huwezi kuikuza imani yako, kwa sababu una Mungu asiyejulikana. Lazima kuna mahali uanze kuona, okay, anaweza kujihusisha na maisha yangu, anaweza kujihusisha. Kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 7, hasa ule mstari wa 7. Sasa kwa sababu iko yote pamoja naweza kaisoma yote. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6 na wa 7. Mtumishi umepata? Nani mwingine? Huruma umepata? Petro wa kwanza sura ya 5. Nimepata, ngoja nisome. Ngoja nisome. Basi nyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mstari wa 7 ndio mstari wa muhimu sana. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tukimtwisha maumivu yetu, kwa sababu anajishughulisha, anajihusisha sana. Anaposema na maisha yetu, maana na vitu vinavyohusiana na maisha yetu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa wangu wanasema Yesu yuko moyoni. Ni kweli, hata mimi najua Biblia inasema Yesu yuko moyoni. Inasema namna hii. Lakini sina uhakika kama Yesu yuko moyoni mwako. Sina uhakika. Ila wewe unaweza kuniambia huko ndani kuna ng'aa kama theluji. Maana ili akae kwenye moyo unategemea moyo wako. Sio anaketi tu. Kuna moshi na giza keti tu. Kumechafuka huko ndani anaketi tu. Mnanielewa eh? Kuna mahali tunajifariji Yesu yuko moyoni mwangu, na mimi najua anaweza kaketi moyoni mwako. Mimi najua. Lakini sina uhakika kama ameketi. Kwa sababu ili aketi inategemea na moyo. Eti mpendwa, hata wewe kuna kwani unataka kila nyumba? Si angalia nyumba mnazofanana fanana. Ili aweze kuketi itategemea na moyo wa mtu. Ndio maana nasema ni kweli anaketi kwenye moyo. Biblia iko wazi. Ila sasa ili aketi ndani yako huko itategemea na moyo wako mpendwa wangu. Sasa una machafuko anaketi tu. Kama unataka aketi moyoni mpendwa wangu ni sawa, anza kusafisha kwenda, toa takataka zote mpaka kuwe kope kabisa. Mpaka kale ka hasira kaishe, kale kare kaishe kabisa. Mpaka tumanunguniko tote tuishe. Mpaka tulawama tuishe tote. Kwa kweli, kwa kweli. Ndio maana unajua tunakumbuka, mioyo yetu inakumbuka sana maneno mabaya kuliko mazuri. Kwa sababu ndani yetu tuna ubaya mwingi sana kuliko mzuri. Si nyeusi inakaa kwenye nyeusi. Umewahi kuta wadudu wa rangi nyeusi wanakaa sehemu peupe? Nilienda kwenye mji mmoja wa joto wapo juu ya Dar es Salaam. Wakule wanawashaga taa ili mbwa asiwang'ate, si ndio? Ili mbwa apungue anawasha taa kama ana feni. Akizima. Wakina mama mnajua hata si jikoni sio. Ukizima taa utafikiri hakuna wadudu. Ukiwasha ghafla unakuta kila mtu anaenda kwake. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Yaani kuna vitu vinakaa ndani yako kwa sababu ya kule ndani kuna giza limejaa. Kwa hiyo angalia na utafute Mungu anavyojishughulisha na maisha yako. Sio tu kujua mahali Mungu aliposimama kwa ajili yako, lakini lazima ujue na namna anavyojishughulisha na maisha yako. Na nikurekebishe kidogo. Unaweza ukatafuta mahali afu Mungu akakuletea mtu. Umesikia nilichosema? Unaweza ukatafuta mahali lakini akakuletea nani? Mtu. Akwambia sasa niko ndani ya fulani. Kwa hiyo unatakiwa unipokee kutoka ndani ya fulani. Unanielewa eh? Sasa tunarekebisha kwa sababu kuna watu Mungu anaweza kukupa mtu kuambatana naye. Na ukakuta kitu kijaribu kwenda huko unashangaa huyo mtu ghafla unavuta kuwa naye. Unamchukia unamvuta. Ghafla ukiwa naye unakuta kuna namna unabadilika. Yesu akuvuta akwambie mimi nipo hapa ila nipo kwa ajili yako. Yuko ndani ya nani? Ya mtu. Kwa sababu sio kila moyo anaweza kuketi. Haleluya. Maana hatukawi Mungu wapi? Mlimani, kwenye maji wapi? Lazima ukumbuke. Unaweza ukatafuta ukatembea kwenye ardhi na ardhi na usimpate. Lakini unapo Mungu nakuhitaji, nakuletea picha ya mtu. Naomba nijibu, anakuletea picha ya mtu. Kamfuate huyo mtu, maana Yesu wake Yesu yuko humo ndani. Kwa hiyo utaenda kupokea majibu ya Yesu kupitia huyo mtu. Nitaka kurekebisha kidogo hapa.
Wewe unasumbua. Sasa siku hizi maisha ya siku hizi ya kirokole yanaeleweka, eh? Watu wanatafuta namna aone ishara lakini hawezi kumtaka Mungu amuone. Tunaelewana? Lakini kumuona Mungu ni zaidi ya ishara, utapata kila kitu unachokitaka. Utapata muujiza kile unaotaka. Unachotakiwa kujua ni location ya Mungu. Lakini namna anavyojihusisha kwenye maisha yako. Nitakwambia kwa nini. Usipojua Mungu anavyojihusisha kwenye maisha yako, utakuwa unagombana na Mungu kila siku. Kwa nini? Utajikuta unafanya asiyotaka ufanye. Na bahati mbaya sana, Mungu anaweza akajihusisha kwenye maisha yako na asiseme mimi ni Yesu ninayefanya. Anafanya nyama. Tofauti na shetani. Shetani akifanya kamujiza na kwa nyumba usiku dhoruba utaiona kwako. Mara ndoto mbaya, mara makaburini, mara wapi, mpaka kwa kweli kwa kweli. Nimemtafuta shetani nimempata. Wapendwa wangu, nyinyi mnajua tumeenda kwa waganga eti. Baada ya kwenda nyumbani zile siku ukifika na kuna ndoto zinabadilika. Ukiwa unafikia dunia nafikiri inazunguka. Yaani ukishaona umepata kitu kwenye upande wa shetani, ujue kuna kitu, yaani ni lazima lango litafunuka, utafikiri kuzimu imehamia nyumbani kwako. Mfikiri kwa nini watu wao wanauza vitu vyetu wanapeleka kwa waganga? Kwa sababu ya leo nimeona mambo yanatisha sana, ndio shetani. Anajua, sasa hapo leta kitu fulani. Leta kitu fulani. Unaendelea kuzama. Unaendelea kuzama. Unaendelea kuzama. Mimi najua. Haleluya. Ambatana na rafiki ambaye ana utawala wa giza. Utaona usiku. Unaanza kujiuliza, niko duniani, niko kuzimu. Maana kuna mara unaweza kupita kwanza kujiuliza, hivi nimekufa au niko hai? Alafu ukiamka unakuta asante Mungu, kumbe niko hai. Haleluya. Haleluya. Mathayo 16. Tutasoma mstari chini. Hii kitabu nilisoma ile safari iliyopita. Labda kwa wageni ambao hawakuwepo. Tutaangalia pia pale. Mathayo 16, Mathayo 16, Mathayo 16. 16. Kwa kweli, kwa kweli.
Mstari wa ngapi?
Kwa kweli. Kwanza mstari wa 5. Wewe umepata haraka.
Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu, Mathayo 16 mstari wa 5.
Sio mstari wa 5. Mstari kuanzia wa kwanza na ule wa 5. Wa kwanza na wa 5. Wa kwanza na wa 5. Sasa wewe soma kuanzia ule mstari wa anza, soma yote tu, soma yote tu. Soma yote tu.
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Okay.
Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Ndio.
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na zoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu. Tena kumetanda, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Inatosha. Inatosha. Yesu alichokuwa anataka ni kwamba wao walitaka ishara waweze kumthibitisha Mungu. Tunaelewana? Lakini yeye alikuwa tayari ameshaachilia ishara nyingi sana ambazo alitaka wazijue ili ziwathibitishe. Kwa hakutaka kuwapa kwa sababu amedai, lakini aliwapa kabla hajawadai ili watumie zile ishara ambazo amejifunua kwao ili kuweza kutambua kusudi la mbinguni kwa ajili yao. Haleluya. Na ndio maana Unapoishi kwenye maisha yako, angalia mambo yanayotokea kwenye maisha yako. Watu wengi hufikiria kila kitu kwa urahisi sana. No? Lazima uanze kufikiria kwa undani kila jambo ili likusaidie kujua kama hili ni Yesu. Nakumbuka kwamba kama Yesu atafanya jambo na asipate utukufu, manake wewe umepingana na Mungu. Kwa sababu Mungu akifanya anataka utukufu, sawa? Tena anasema utukufu wake agawane na mtu. Sasa hivi umejiuliza Mungu amefanya jambo alafu umejisifu wewe au umemsifu mtu mwingine bila kujua kama ni Mungu amefanya? Alafu ghafla Mungu anashangaa sifa zake amepokea mtu mwingine. Ukitaka uangalie kwenye Biblia, pitia habari za Danieli, utaanza kuona kilichotokea. Kuanzia ile sura ya 5 na ya 6. Kuna yule mfalme mtoto wa Nebukadnezar akaisifu miungu ya mawe. Alinywea vikombe vya Yesu, alafu akaanza kuisifu miungu ya mawe, miungu ya milima, ya miti. Ghafla mkono ukaja. Ufalme wako umeonekana hufai. Mpimo kwenye mzani umeonekana wewe hufai, wewe hujielewi. Tumesoma mene mene tekere pelesi. Huwa anasema namna hii. Sasa kama wewe ndio unaanza kujifunza Biblia, unatakiwa uendelee kufuatilia hivyo vitabu sasa, kwa sababu ni mwanafunzi. Kwa nini Mungu alikasirika na kutaka kuwezua ufalme wake? Kwa sababu sio kwa sababu ametumia vikombe vile, no. Ila amekunywa divai kwenye vikombe vya kwake, alafu ameenda kutukuza Mungu mwingine. Na haya ndio makosa tunayoyafanya. Mungu anapojishughulisha na maisha yetu, tunawatukuza watu, tunatukuza vitu vingine, tunaacha kumtukuza yeye aliyetenda. Inawezekana akaja bila kukuambia, bila kujitambulisha, lakini lazima utafute sana mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa huyu Mungu tunaona huko alimwezua na aliingia hasara kweli kweli, mambo yalikuwa makubwa kweli kweli. Hata baada ya kupata tafsiri bado Mungu alimtoa na aliugawa ule ufalme, na mambo mengi yalitokea mabaya. Na tunajua kabisa aliuawa yule mpendwa. Si alikuja yule mmoja akamua, fanya kazi moja akamua na kama mfalme yeye. Dario. Nasema jiuliza wewe kama Mungu amefanya jambo alafu umemtukuza mtu mwingine au umejitukuza wewe. Uliyejiuliza Mungu anafanya nini? Narudia tena. Yako mengi hayo mambo, yako mengi. Matendo sura ya 5. Kulikuwa na mpendwa mmoja anaitwa Anania na Safira. Mungu aliwasaidia kipindi kile maisha yalikuwa magumu cha ukoloni. Wakauza kiwanja, watoe sadaka. Unajua kipindi ikiwa maisha magumu, wapendwa wenye msukumo wa kutoa sadaka walikuwa wanauza hata viwanja. Ni kipindi kigumu cha ukoloni. Akauza na kiwanja, akapatana na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi, kwa kipindi kile maisha yalikuwa magumu kununua kiwanja. Mtu anayeweza kununua kiwanja sio mtu wa kawaida, na ni mtu aliyepatana na ufalme na utawala wa Rumi. Sawa? Usifikiri mtu wa kawaida. Sasa mpaka akapata, maana yake kulikuwa na mkono wa Mungu ambao ulisaidia mpaka akauza kiwanja, na yeye akasema nitatoa fungu moja, na yeye akazuia sehemu moja, nyingine akaibana baada ya kuuza kwa faida. Leo natumia lugha nyepesi sana ili uweze kunielewa. Anaweza kukusukuma utoe sadaka. Sawa? Ukitoa mahali asipotaka utoe, kuna tatizo. Ukitoa kiasi ambacho hajataka utoe, kuna tatizo. Na ndio maana wale wapendwa wote wawili walikufa. Walikufa kwa sababu walipatana na Mungu na Mungu akafanya na wao hawakufanya. Wakina wale wapendwa wakasema, Mungu nipe hela nikutolee sadaka. Baada ya kupata hela inakuwa kasheshe. Majukumu yanaongezeka. Sasa kujihusisha kwa Mungu, anaweza kujihusisha hata kwa jinsi ya maono. Anaweza kujihusisha kwenye vitu kwenye maisha yako. Na kuna mambo anaweza karekebika sio kwa sababu umeomba, ila kwa sababu ya neema ya Mungu anataka kujitukuza. Haleluya.
Sio kweli kwamba kila tatizo huwa tunaomba, lingine Mungu anajibu hata kabla tujaomba. Sio kwamba tuna maombi yaliyochongwa yanapendeza sana wapi. Ya kuna wakati anajibu kwa sababu yake yeye tu. Sasa umeangalia namna utukufu anapokea nani? Na ndio maana sasa yeye anajishughulisha sana, anajihusisha sana na mambo yetu. Sana, akisema sana maana yake kwa undani sana. Sasa unapotaka kutembea na Mungu lazima ujue anayoyafanya kwenye maisha yako ili uanze kutembea naye hapo. Kwa nini? Kwa sababu kila anapofanya na kuambia, maanake anakuambia nipo. Tunaelewana? Yaani hauwezi kutembea na Mungu kama unavyotembea na Baraka. Kwa sababu utamuona, utampapasa na mikono, no? Yeye ni Mungu, ni roho. Lazima uanze ndani yako kutambua hizo ishara, kutambua yanayofanyika. Na wakati mwingine hata kiruhusu mabaya napo ujue ni Mungu ameachilia. Unajua juzi tenda dhambi, ulifanya kitu fulani, ukatoka nje na Mungu, na akakupigapo kidogo ukaona mabaya yamekuja kwa sababu ya kitu ulichofanya. Unajua kabisa ni Mungu ananionya. Ni yeye ananiambia nipo pamoja na wewe. Si katika mazuri tu. Aweza akakuadhibu kwa sababu umefanya kosa, lakini ni baba anakuwakilisha kama nipo, ni baba yako, nipo, nataka urudi. Haleluya. Angalia sana anavyojihusisha. Na anaweza akajihusisha kwenye mambo madogo sana. Na anaweza akajihusisha kwenye mambo ya kawaida. Kuna mambo huwa yanafanyika kwenye maisha yetu. Kuna kwa kweli hapa ni Mungu. Unapotezea tu. Yaani hauwezi kumpa Mungu utukufu. Unajua kwa nini kuna wakati hatupati vitu vikubwa kwa Mungu? Nenda kaangalia. Anasema aliye mwaminifu katika kidogo. Sasa kama katika kidogo ameshindwa kurudisha utukufu, umejiuliza akipewa kikubwa huyu inakuwa nini? Na ndio maana angalia watu wengi waliofanikiwa na Yesu, kaangalia wako wapi? Wamerudi dhambini tena, wanafanya dhambi kubwa na mbaya kuliko walizofanya mwanzo. Kwa nini? Alipopokea kidogo hakikumsaidia kumtukuza Mungu. Ukiona mtu hawezi kuwa na shukrani kwenye kidogo, jihadhari usimpe kikubwa. Siku utapompa kikubwa atageuka kama nguruwe, atakulalua. Mimi nawaambia, mimi sinafanyaga huduma. Mtu akipona uponyaji mkubwa wa ghafla ambao hakutarajia, jambo ambalo anashangaa sana, akitoka kesho utasikia mtumishi huyu ni Freemason. Sio yule ameona. Nikajua kumbe nilipokuona kumbe wanapenda uponyaji kidogo kidogo. Akipona ghafla, hey, mtumishi yule kama sio mshirikina amekuwaje kuponya haraka namna hii? Sasa shetani na Mungu nani mkubwa? Haleluya. Haleluya. Shuka kwenye maisha yako na uangalie hapo. Shuka kwenye maisha yako, tafakari. Kile kile kidogo tu. Kuna wakati umekaa unakuta nakufunulia neno, unakuta neno limekuja nataka kusoma na unakuta kuna kitu kimejengeka ndani yako. Yale yale madogo anza kujifunza na ujue Mungu anajitambulisha yuko pamoja na wewe. Hakikisha na wewe unajua uwepo wake. Kumbuka ni mahali pa kutembea na Mungu. Kila hatua nikwambia ina msingi wake. Kila hatua itakusaidia kwenye somo lililopita. Itakusaidia. Ile hatua ya kwanza itatengeneza kitu ndani yako kumjua Mungu kivingine. Yako mabadiliko utaanza kuyapata. Sasa ukiwa na Mungu asiyetenda, hii nalo ni tatizo. Unakaa na Mungu wiki nzima afu hakuna alichofanya chochote. Mimi sina uhakika anakuwa ni Yesu kweli. Wiki nzima unakaa na Yesu afu hakuna matokeo yote hata dogo. Labda Yesu mwingine, lakini huyu lazima afanye kitu. Lazima afanye kitu. Lazima afanye. Yaani hata kama kitu chako kigumu sana, lazima atafanya kitu. Tena ukiwa na kitu kigumu atafanya ili uweze kujua yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Kuna mahali natamani ubadilishe. Sawa. Anza kutengeneza hizo hatua za mwanzo. Anza kutengeneza hizo hatua za mwanzo kabisa na Mungu wako. Simama. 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 Kama huwezi kusimama, Esther, kaa tu. Naona nahangaika kusimama. Haleluya. Sasa mpendwa wangu, kama ni kweli unataka Mungu afanye kitu, basi kuna jambo la kufanya. Kuna mambo machache haya lazima uyabadilishe ndani yako. Lazima ubadilishe. Anza kuona Mungu anaweza kufanya kitu kwenye ngazi ulio nayo. Anza kuhitaji mwongozo wa Mungu. Kama amekupa, basi kuna matatizo akikwambia hapa nitaonekana kwako. Kuna matatizo atajifunua kwako hapo. Hakikisha moyoni mwako uwe tayari kupokea kutoka kwa Mungu. Ona ukaribu wa Mungu. Wewe mwenzangu ambao una imani unaona kabisa Mungu anaweza, sijui mpaka afanyeje, mpaka sijui nifanyeje. Unaweza usifunge, usifanye nini na Mungu akajibu. Lakini ndani yako uko tayari. Uko tayari. Uko tayari kuona Mungu akianza na wewe. Uko tayari kuona Mungu akifungua. Na sitamani uwe kama yule mwanamke aliyekaa miaka 38. Natamani wewe uwe ndiye mwanamke aliyesema nikigusa pindo lake. Natamani uwe yule mwanamke aliyeambiwa nenda, ameshakwisha kupona mtu wako, akafunga safari kurudi kwenye nchi yake akiamini amepona, maana alienda bila mgonjwa. Yes. Moyo wako ufungue leo kwa upya. Moyo wako achilia ili Mungu afanye kitu ndani yako. Moyo. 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 Natamani muone Mungu kwa upya. Kwa upya. Hii ni shauku yako, sio ya Mungu. Amesema haja yako atakupa. Sio swala watu wanasema nini, mchungaji anasema nini, ana upako wala hana. Lakini imani yako inasema nini? Imani ya kwako inasemaje? Watu wanaweza kusema ya kwao na Mungu ikasema ya kwao, oh, wapendwa wakasema ya kwao, lakini imani ndani yako, imani, ukaribu wa Mungu, imani yako. Anaweza kajifunua, lakini imani yako ikakuzuia usimuone. Imani yako ikakunyima uhakika wa Mungu kufanya jambo. Yes. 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 Naona nguvu za Mungu zimeanza kushuka. Na natamani watu wapitiwe na hiyo nguvu. Ni wakati wa mabadiliko. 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 Ni wakati wa kuondoa vikwazo ndani ili Mungu afanye kitu ndani yako. Kwa sababu yule mwanamke alipokuwa anagusa pindo, walikuwa watu wengi wana matatizo, walimshika Yesu na hawakupona.
Petro hakuamini kama kuna mtu ameponywa. Akamwambia Yesu, watu wengi wanakusukuma, unaulizaje habari ya kuguswa na mtu? Mguso wa imani ni kitu cha kipekee sana. Unafanya mambo ya ajabu, unatengeneza muunganiko wa pekee na Mungu aliye hai, sio na watu. Yes. Bwana afanye jambo ndani yako. Bwana afanye jambo ndani yako. Mageuzi mapya, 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 mapya ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Roho Mtakatifu akuguse ndani yako. Roho Mtakatifu akuguse. Akuguse, akuguse, akuguse. Aguse kwenye moyo wako. Akuguse. Aguse. Aguse. Afungue kila kifungo ndani yako. Afungue kila kifungo, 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 kila kifungo. Hallelujah. Yes. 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 Kifungo, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, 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 kifungo ndani yako, ndani yako, ndani yako. Operation ipite ndani yako, operation ipite ndani yako, operation ipite ndani yako. Uwe mpya kwa jina la Yesu. Vifungo vikatike, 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 vikatike ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali wa kipepo naondoa ndani yako, nguvu na moto ndani yako ushuke kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. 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 Nguvu za Bwana zishuke ndani yako kama moto. Kama moto. Kama moto, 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 za kufungua vifungo, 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 za kufungua vifungo kama moto. Ndio, ndani yako pokea nguvu za Bwana. Oh, kama moto. Oh, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto kwa jina la Yesu. Oh, katika vifungo ndani yako, vifungo vikatike, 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 vikatike vifungo, vifungo kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Operation ndani yako ya kukata vifungo, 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 ya kukata vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo viachilie ndani yako. Vifungo vikatike kwa jina la Yesu. Natangaza kukatika vifungo ndani yako. Havijalishi viliingia kwa njia gani. Haijalishi nani aliweka. Haijalishi nani aliweka.
Haijalishi nani aliweka, haijalishi nani aliweka, haijalishi nani aliweka, haijalishi nani aliweka. Moto ulipuke ndani yako, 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 moto ulipuke, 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 moto, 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 moto ulipuke, ulipuke moto, ulipuke moto, ulipuke moto, ulipuke moto, ulipuke moto, ulipuke moto, moto, moto ulipuke, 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 wakuteketeza kila vifungo, kila mifumo, kila ajenda, kila ngome za adui, kila ulikofungwa, kila ulikofungiwa, kila haijalishi ni kuzimu, haijalishi, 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 haijalishi ni kuzimu, haijalishi ni kuzimu, haijalishi ni makaburini, haijalishi ni kwenye mandaki, haijalishi ni kwenye milima, haijalishi ni kwenye maji, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na pasua vifungo, na pasua vifungo. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Gantarabusiaman. Ndio, endelea kusukuma imani yako wakati operation ikipita, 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 endelea kusukuma imani mpaka uone kitu Mungu amefanya ndani yako, mpaka uone kitu amefanya Mungu ndani yako, mpaka uone mabadiliko ndani yako, mpaka uone jambo limefanyika ndani yako, mpaka uone jambo limefanyika ndani yako, mpaka uone jambo limefanyika ndani yako, mpaka uone, mpaka uone, mpaka uone, mpaka uone mabadiliko ndani, mpaka uone vitu vinaondoka ndani, mpaka uone vitu vinaondoka ndani yako, mpaka uone kitu kinabadilika ndani yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mata, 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 upite ndani yako, ulalue lalue vifungo, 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 upasue pasue, upasue pasue, upasue pasue vifungo, ulalue, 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 moto upite. Ndio, sukuma maombi mpaka uone kitu kimebadilika ndani yako, mpaka uone Bwana amefanya jambo ndani yako, mpaka usikie ndani yako. Yesu afanyagi kwa siri, anafanya kwa wazi, anafanya kwa wazi, maana yeye alianguka msalabani wazi, na ndio maana anafanya wazi, ajulikane ni yeye amefanya, ili atukuke yeye. Ndio. Kila mawasiliano ya adui ndani yako na yasambaratisha. Kila marafiki na watu wasio sahihi kwenye maisha yako na wasambaratisha, na wafarakanisha na wewe, na wafarakanisha na wewe, na wafarakanisha na wewe. Vifungo funguka, oh, funguka, oh, funguka, oh, funguka, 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 vifungo, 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 funguka, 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 funguka. Ndio, ndio, vifungo funguka. Yes.
Kantarakakariama rikukuya mandarawasi. Ndio. Yes, yes. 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 Ndio. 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 Wewe ambao unaota ndoto na kula vyakula kwenye ndoto, kamata kwenye utosi wako. Oh, riko yaman. Rakakarabusha. Oh, nguvu za Bwana ziko kwa ajili ya kufungua mtu siku ya leo. Vifungo lazima vipasuke, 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 vipasuke. Pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka vifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali wewe kifungo, naondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa mashitaka hata kama litenda dhambi. Oh, naondoa kwa damu ya Yesu hayo mashitaka. Hata kama wazazi walikosea, naondoa mashitaka kwa damu ya Yesu. Uwe walale, walale wakuzimu, walale wakuzimu, walale wakuzimu, walale wakuzimu. Naondoa miungu ya ukoo na isambaratisha kila miungu inayojihusisha kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Antarikukurina rikukuriabosh. Yes, yes. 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 Endelea kuita moto kwako. Endelea kuita moto roho ndani yako. Endelea kuita moto. Endelea kuita moto. Endelea kuita moto. Endelea kuita moto. Moto unateketeza kila uharibifu. Moto unateketeza kila nguvu za giza. Moto unateketeza kila madhabahu. Moto, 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 moto. Endelea kuita moto ndani yako. Leo vifungo lazima visalende, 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 visalende. Moto upite, upite ndani yako. Oh, moto ndani yako. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila ngome, uteketeze kila tabia za kipepo, uteketeze kila uharibifu, uteketeze kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo. Antarabush. Endelea kuita moto ndani yako. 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 Endelea kuita moto, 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 moto. Endelea kuita moto ndani yako. Endelea kuita moto ndani yako. Ita moto usiache. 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 Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Ndio, kuna watu ambao vichwa vyao vinauma sana, mara nyingi wana matatizo ya vichwa. Shika kwenye utosi wa kichwa chako. Oh, hiyo hali sio ya kawaida. Utawala wa giza umejiunganisha na kichwa chako. Oh, nguvu za Bwana zipite ndani yako, ziharibu, ziharibu hayo maagano na hicho kifungo na hayo magonjwa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu kwa damu ya Yesu. Antarebush. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kichwa chako. Wewe ambaye kinakusumbua mara nyingi, natangaza kufunguliwa na kuachiliwa huru. Natangaza kuachiliwa huru. Vifungo vya miguu, natangaza kuachiliwa huru. Natangaza kuachiliwa huru. Natangaza kuwa huru, Kuwa huru. Kuwa huru. Kuwa huru. Kuwa huru. Natangaza kuwa huru. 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 Kwa damu ya Yesu. Urebush. Yes, yes. Yes, yes. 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 Yes, yes. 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 Dear. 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 Neema ya Bwana ipite ndani yako. Kile kifungo cha nafsi yako kilichofungwa leo nakifungua. Leo natangaza wewe kutokuwa mateka tena. Haijalishi kuteka kwa jinsi gani. Leo nakutangazia kutokuwa mateka wa shetani kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Baba yangu asante na kumina kutukuza katika jina la Yesu. Asante kwa neema na uponyaji kwa damu ya Yesu. Asante kwa mguso wako. Tunaenda kutolea sadaka na kusuka itakabali sadaka ya leo. Na neema yako ikashuke kwa ajili ya sadaka ya Bwana na mguso kwa jamaa yetu kwa jina la Yesu kwa mstari hai. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana.